Heri tena makuhani wa Kigoma. Heri tena makuhani wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo tumetoka, lazima makuhani pia tuwakumbuke, lakini na makuhani wote waliopo nyumbani, makuhani wote duniani, makuhani wote Kigoma, tuseme tena heri kwenu makuhani. Tuwakaribishe tena katika wakati mwingine mzuri kabisa kutoka hapa Kigoma. Naomba niishi katika kauli ya kuhani moja kwamba shangwe zisiwe nyingi, kwa sababu tunafahamu ni kipindi gani ambacho tunapita na ni yapi ambayo tunayapitia, na ndio maana sisi kama kanisa halisi la Mungu Baba tukasema leo tuje tukutane Kigoma hapa na tuje tuiadhimishe ibada hii maalum ya kuweza kulivusha taifa letu. Tunajua tuliyoyapitia, tunajua tulipo, tunamhitaji sana Mungu Baba kuhakikisha kwamba tunakwenda mbali na tunakwenda sehemu bora zaidi. Labda niwaambie kitu kimoja, makuhani wa Mungu Baba. Mungu Baba muumba wa kila kitu alilikusudia Tanzania likiwa kama taifa aliolipa ukusudi wa kipekee. Mungu Baba alilikusudia Tanzania kama taifa ambalo ndio chanzo cha baraka kwa mataifa yote. Mungu Baba alilikusudia Tanzania kama ndiyo bustani na shamba mpya vile vile, tusisahau makuhani wa Mungu. Hivyo mnakumbuka wakoloni, mnakumbuka utumwa, wakataka kuja kuvuruga, eti wakavuruga kwamba kila alichokitaka Mungu Baba kisiwe. Lakini makuhani wa Mungu Baba, niwaulize, kuna anayeweza kupigana na Mungu Baba? Kuna anayeweza kuzuia cha Mungu Baba? Yupo? Atatoka wapi wewe? Anaibisha, mwambie akazungumze na Ayubu 42:2. Kule ataambiwa kwamba Mungu Baba atakalolitaka kwetu haliwezi kokote likakwama. Haliwezi, makuhani wa Mungu Baba. Na ndio maana kwa wakati huu sasa tumekutana hapa leo, atakayekuuliza kwamba nini kimetuleta, mwambie tumekuja hapa makuhani wa Mungu Baba kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko. Tumekuja hapa makuhani kuhakikisha kwamba tunalivusha taifa ili tuhakikishe taifa la Tanzania linarudi kule ambapo lilipostahili kuwepo, ambapo kule enzi za ukoloni na utumwa wakataka kuvuruga lile kusudio la Mungu Baba. Sasa ndio maana tuko hapa. Nadhani kama taifa tulikuwa na unyonge mwingi, taifa lilikata tamaa. Taifa la Tanzania, makuhani wa Mungu, lilikata tamaa. Lakini baada ya yote hayo, amini kwamba leo baada ya ibada hii, kule sasa kukata tamaa kutaisha. Taifa ambalo lilikuwa na moyo mnyonge, sasa tunakuja hapa leo kuleta moyo mpya makuhani wa Mungu Baba. Niwaulize makuhani mliopo nyumbani, makuhani uliopo popote duniani, kuhani uliopo katika viwanja hivi vya Kigoma, upo tayari kupokea moyo mpya wa Mungu Baba? Mpo tayari tumlete Mungu Baba? Mpo tayari tumlete Baba halisi? Baba, upo tayari Baba?
Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Makuhani popote mlipo, sasa mbele yenu namleta Baba halisi, tuje tuanze safari yetu. Baba, karibu.
Imekuwa nashukuru sana. Heri, heri, heri. Basi wote tushukuru kwa kibali ambacho tumepata kukaribishwa na Star TV, kukaribishwa na wenyeji wote wa mkoa wa Kigoma. Heri. Kama nilivyotangulia kusema, nianze kumshukuru Mungu Baba kwa level ya moyo wake aliyetufikisha wote salama, waliokuja kwa treni, waliokuja kwa ndege, waliokuja kwa magari, waliokuja kwa meli toka DRC, wote tumefika salama.
Na kama nilivyotangulia kusema, Tanzania mikoa yote tupo, DRC tupo, Uganda wapo, Amerika wapo, Rwanda wapo, Mozambiki wapo, nimewaona. Kwa hiyo tunashukuru leo mambo ni mazuri. Pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioturuhusu kukusanyika mahali hapa, nikianza na Mheshimiwa Rais ambaye ametuma kibali hicho. Mkuu wa mkoa hapa Kigoma alituruhusu na mkuu wa wilaya na vyombo vyote vya dola. Tunashukuru kwa kibali hicho. Tunashukuru pia kwa ajili ya shirika la Lele ambalo wamesafirisha wengi na makuhani wengi. Heri. Tunashukuru na wazee wa mkoa wa Kigoma wametukaribisha. Naona katibu wao amevaa vizuri kabisa hapa. Heri. Tunashukuru pia na bodaboda wametukaribisha vizuri, wasafirishaji wametukaribisha vizuri, hoteli na migahawa wametukaribisha vizuri. Jana wananchi walifanya kitu ambacho sijawahi kukiona. Walikuja pale kanisani wakakusanya uzao wote wakawapeleka nyumbani kustareheshwa. Sijawahi kuona kitu hicho. Wakasema laleni chumbani, laleni sebuleni, kila mahali wakafungua nyumba zao. Sijawahi kuona upendo wa namna hiyo. Wabarikiwe wote wa Kigoma na taifa zima. Heri. Naomba pia niwashukuru waandishi wa habari, Star TV nawaona hapa, Clouds TV wapo, magazeti ya Tanzanite wapo. Naomba waandishi wote wa habari ambao sijawatamka mkiwa mpo, mbarikiwe mno. Kwa ujumla, naomba wote tushukuru hata kwa ajili ya wenye imani mbalimbali ambao wako mahali hapa. Naomba wote tushukuru kwa ajili ya kukaribishwa vizuri na kwa ajili ya kuruhusiwa kuwa hapa. Wote tushukuru, kila mmoja kwa lugha yake. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya wema wako. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya wema wako, kwa kibali ambacho umetupa kufika hapa salama. Tunakushukuru kwa ajili ya serikali ambayo imeturuhusu kuwepo hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya mkoa wa Kigoma, tunakubariki kwa ajili ya mkuu wa mkoa, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, hata kwa ajili ya mkurugenzi wa manispaa ya Ujiji Kigoma na watendakazi wake wote. Tunakushukuru kwa ajili ya vyombo vya dola vyote, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya wananchi wote, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya hoteli zote, bodaboda wote, wananchi wote, migahawa yote, tunakubariki kwa ajili ya upendo huu. Tunakushukuru kwa ajili ya waandishi wa habari na hata Star TV ambao wako mahali hapa kurusha matangazo haya. Wote tunawakabidhi mikononi mwako, tukikushangilia na kutukuza kwa kuwa wewe umetukusanya hapa. Kwa damu yako tumeomba. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Basi kitabu cha Zaburi ya 100 mstari wa 4 kinasema unaposhukuru milango inafunguka. Kwa hiyo milango ya ibada hii tayari imefunguka. Milango ya ibada hii imefunguka tayari. Sasa tunaanzia wapi kupokea badiliko na tunaanzia wapi kuhakikisha kwamba tunalivusha taifa? Mahali pa kuanzia ni hapa. Tutaondoa malimbuko mabaya yote yaliyowahi kutangulia huko nyuma katika majira 7 zilizopita. Limbuko la kwanza ambalo tunataka tuliondoe ni ile la Kutoka 12:37 mpaka 38. Musa alipokuwa anavuka na wana wa Israeli alivusha wabaya wakamsumbua njiani. Sasa sisi kanisa na jamii na taifa tunapovuka hatuvushi wabaya, tunavusha walio wema peke yake. Kwa hiyo hilo limbuko la kwanza liondoke kabisa. Katika Mwanzo 19:26, Mwanzo 19:26, Lutu walipokuwa wanavuka aliangalia nyuma akageuka nguzo ya nini? Ya chumvi. Sasa naomba tunapovuka msigeuke nyuma, tuendelee mbele peke yake, usiangalie kushoto wala kulia, ili kanisa na jamii na taifa tuvuke kwa pamoja tukiwa na mambo mazuri. Imekuwa. Lakini pia katika Samuel wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 12, watoto wa kuhani Heli au Eli hawakufanya vizuri, hawakufuata maagizo walioambiwa, walileta mauti kwao na kwa baba yao, wakaleta mauti ndani ya kanisa, ndani ya jamii na taifa. Sisi tunafuta jambo hilo kwa toba. Hatutavuka na maangamizi ya mauti namna hiyo. Nanielewa? Katika Mwanzo 31 Mstari wa 34 mpaka 35, Raheli alipokuwa anavuka, alivuka na vinyago vya baba yake. Alipoulizwa akasema uongo, wewe naomba usivuke na vinyamkela. Sawa, usivuke na vinyago, hilo limbuko halifai, tunalifuta leo. Sawa. Katika Mwanzo 3:12, wakati Adamu anavuka na Hawa anavuka, Adamu alikosa shukrani kwa ajili ya mke wake Hawa, na Hawa naye alikosa shukrani kwa ajili ya mume wake Adamu. Na kusihi ukiwa hapa ushukuru kwa ajili ya mwenzi wako, ushukuru kwa ajili ya familia yako, ushukuru kwa ajili ya kazi yako, ndipo tutavuka vizuri. Mnanisikia sawa sawa? Sawa, eh? Tunaondoa malimbuko mabaya mpaka hapo, sawa. Katika Hesabu 20 mstari wa 11, Musa akiwa njiani, manunguniko yalizidi, akachoka, akapiga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Ninakusihi usipige mwamba mara mbili, ufuate kama sauti inavyosema. Sawa sawa sawa. Maana sisi wote tulioumbwa nataka tufike salama leo. Mnapokea? Mliotoka Kenya, mliotoka USA, mliotoka Uganda, mliotoka Mozambique, mliotoka DRC na sehemu nyingine zote, nataka mfike vizuri, msipige mwamba mara mbili. Katika kitabu cha Mathayo 27:46, Bwana Yesu alikiri kuachwa na baba yake, jambo hilo likawa baya. Ninakusihi usikiri kuachwa. Kuachwa, huwezi kuachwa, unavushwa salama. Katika Wafalme wa Kwanza hilo la 8, tunaendelea kuondoa malimbuko mabaya ili tusivuke nayo. Katika Wafalme wa Kwanza 19:3, Elia Mtishbi aliogopa mno vitisho vya nani? Vya Yezebeli, akawa amekimbia kutafuta mzimu iko wapi. Ninakusihi usiende kutafuta mzimu iko, yuko Mungu Baba aliyekuumba, anakuvusha salama, anavusha taifa salama. Msiende kwa waganga, msiende kutafuta mizimu, aliyekuumba ndiye anayekuvusha. Heri. Katika Warumi 7:19, mwenye haki pale inaonyesha kila kitamani kufanya mazuri anashtukia amefanya mabaya. Hilo lilikuwa limbuko baya katika majira zilizopita, leo linafutika. Watanzania tunapenda kuwa matajiri, upokee utajiri sasa. Sawa. Tunapenda afya njema, upokee afya njema. Tunapenda amani, upokee amani. Sawa. Tunapenda baraka na ni chanzo cha baraka, upokee baraka sasa. Sawa. Tunapenda kula vizuri, upokee kula vizuri kuanzia sasa. Malimbuko mabaya yote yafutike kuanzia sasa. Imekaa vizuri hiyo? Sawa kabisa. Katika Kutoka mlango wa kwanza 16 kuna limbuko la watoto wa kiume au watoto vichwa kuuawa. Sawa, kila walipokuwa wanazaliwa. Sawa. Kwa hiyo hilo limbuko tunalifuta kuanzia leo. Sawa. Huduma yako haitauawa tena, biashara yako haitauawa tena, familia yako haitauawa tena. Sawa. Nashukuru sana. Limbuko lingine baya ambalo tunaliondoa liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:8-15. Sawa. Hapo Petro alikataa sauti mara ngapi? Mara tatu. Akakosa chakula, akakosa vinywaji, akakosa mavazi. Kuanzia leo usikatae sauti. Hilo limbuko lilikuwa baya, tunalifuta. Limbuko la 12 ni katika Ufunuo 12:1-9, ule moyo wa mwanzo ulioachiliwa na Mungu Baba, moyo halisi, chanzo cha mema, ukiwa na utajiri, ukiwa na heshima, uliguna mara ngapi? Mara tatu.
Kukatokea jambo lingine tofauti. Heshima haikuwepo tena kwa mwenye haki, utajiri haukuwepo tena kwa mwenye haki. Tunalifuta hilo limbuko baya leo, usivuke nalo. Unanipata vizuri eh? Katika Mwanzo 11 mstari wa 6 kulikuwa na limbuko baya la mnara wa Babeli. Sawa? Yaani wenye haki huwa hawaelewani, huwa wanakosana, huwa wanafarakana. Kuanzia leo hilo limbuko baya limefutika, hatutafarakana tena. Imekuingia vizuri? Limbuko lingine la 14, waliotumwa wote walikuwa watakatifu, walikuwa wenye haki, lakini walishia wapi? Njiani. Ezekiel 28:16 kerubi alianguka. Mwanzo 3:1-6 Adamu akaanguka. Hesabu 20:9-11 Musa akaanguka. Wafalme wa Kwanza 19:6 ilitokea kwa Elia Mtishbi. Bwana Yesu naye akawa Elia. Hata majira ya 6 kutokana na Danieli 7:7 akakutana na mnyama asiyeeleweka. Leo sisi tunavuka salama. Nasema tunavuka salama. Sawa? Kanisa, jamii na taifa tunavuka salama. Katika Mwanzo 16:1 Ibrahim alijikuta amevuka na mitala. Msivuke na mitala. Heri nimalizie hapa, siwezi kumaliza yote, lakini point nataka mjue hivi: Mungu Baba leo moyo halisi anatuondolea malimbuko mabaya ili tusivuke naye. Katika Mwanzo 27, huwa sipendi kupasoma hapa, yuko kaka alilala na dada yake, yuko mama alilala na mtoto wake, yuko baba alilala na mtoto wake. Limbuko lilikuwa baya. Leo tunafuta hiyo laana katika jamii. Heri. Kwa hiyo basi, nataka kwa sauti wote, kama tulivyoshukuru kupokelewa vizuri, tushukuru kwamba malimbuko mabaya yote yamefanyaje? Yamefutika. Naomba ushukuru, alafu nitakuongoza shukrani. Shukuru mwenyewe. Baba, nakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Ninakupenda mno kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Malimbuko mabaya na mwenye haki yote umeyafutilia mbali. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakushangilia kwa damu safi nyeupe imekuwa. Kwa wale wageni msiojua kwa nini tunaomba kupitia damu safi nyeupe, ipo katika kitabu cha Mathayo 26 ule mstari wa 29. Sawa? Sasa tushukuru pamoja. Sema: mimi, kanisa, jamii na taifa ambaye niko mahali hapa, nainua sauti mbele ya uumbaji wote kufuta kabisa malimbuko mabaya kinyume na atendaye kwa haki, limbuko la Musa kutoka na wabaya tumelifuta mchana wa leo. Limbuko la mke wa Lutu kugeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi tumelifuta leo. Limbuko baya la watoto wa kuhani Eli kutenda kinyume na maagizo tumelifuta mchana wa leo kwa damu safi nyeupe. Limbuko la Raheli aliyetoka na vinyago vya baba yake tumelifuta leo kwa damu safi nyeupe. Limbuko la Adamu aliyekosa moyo shukrani kwa ajili ya mke wake na mke wake akakosa ule moyo wa shukrani kwa ajili ya mume wake tumelifuta mchana wa leo. Limbuko la Musa kupiga mwamba mara mbili akiwa njiani akachoka kutenda mema tumelifuta asubuhi na mchana wa leo. Limbuko la Bwana Yesu kukiri ya kwamba ameachwa na baba yake tumelifuta mchana wa leo kwa damu safi nyeupe. Limbuko la Elia Tishbi aliyeogopa wabaya wakaonekana wana nguvu kuliko aliyemuumba tumelifuta mchana wa leo kwa damu safi nyeupe. Limbuko la atendaye kwa haki Hatutaikana sauti, tutaifuata tufike salama. Limbuko la moyo wa mwanzo ambao uliguna mara tatu, kukatokea kitu kingine, kukatokea nyoka na mkia wake na vita miduara mitatu iliyosumbua katika majira zote, tumelifuta mchana wa leo. Limbuko la mnara wa Babeli tumelifuta mchana wa leo. Limbuko la waliotumwa wote kuishia njiani tumelifuta mchana wa leo. Limbuko la ule mwanzo uliompata Ibrahimu kuvuka na mitara tumelifuta kwa damu safi nyeupe. Limbuko la dada kulala na kaka, mama kulala na mtoto wake, baba kulala na mtoto wake, tumelifuta lango la leo kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Limbuko la mambo mabaya limefutwa, limbuko la utumwa limefutwa, limbuko la umaskini limefutwa, limbuko la giza ukiwa na utupu limefutwa, limbuko la kutoona fursa limefutwa, limbuko la hasara katika maisha yako limefutwa, limbuko la kukutana na mambo mabaya tu limefutwa, limbuko la unyonge limefutwa, limbuko la mahangaiko limefutwa, limbuko la uchawi, ushirikina, wanga na ulozi. Unaogopa kujenga nyumba nzuri ukifikiri watakuloga, hilo limbuko limefutwa. Nashukuru sana. Heri. Sasa nataka tuvunje maagano mabaya ambayo yalikuwepo kinyume na anayetenda kwa haki. Sawa? Ehe. Naomba tuvunje nini jamani? Maagano. Kulikuwa kuna maagano mabaya ambayo yalikuwa yanasababisha mwenye haki kila wakati akitaka kuvuka anakamatwa. Sawa? Sasa leo tunafanyaje? Tunayavuta, tunavunja. Katika Mwanzo 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 15, Habil aliuawa na ndugu yake. Hilo agano lilikuwa bado lipo, tunalivunja moja kwa moja. Sawa? Agano la ndugu kwa ndugu kufanyaje? Kuuana. Leo tumefanyaje? Tumelivunja, halitakuwepo tena. Katika Yohana 21 ule mstari wa kwanza kulikuwepo na agano la wenye haki kurudi kinyume nyume. Unasikia? Unampenda aliyekuumba, baadaye unamwacha, unarudi nini? Kinyume nyume. Hilo agano leo tunalivunja, tusivuke nalo katika kanisa, katika jamii na nini na taifa. Ukilipenda taifa ulipende, usirudi kinyume nyume. Mnanielewa? Katika Mwanzo 15 ule mstari wa 12 kulitokea usingizi kwa Ibrahimu uliosababisha watoto wake waende utumwani wakiwa bado wako tumboni. Kwa hiyo huo usingizi mpaka leo ulikuwa bado upo kwa wanaotenda kwa haki. Fursa zipo lakini hawazioni. Usingizi unaozungumza hapa sio kujifunika blanketi wala shuka kitandani, ni kutoona nini? Fursa. Heri. Kwa mfano hapa Kigoma unaruhusiwa kulima mara tatu kwa mwaka ukavuna. Hiyo ni nini? Ni fursa. Lakini kukitokea usingizi, ina maana hamwezi mkaona hiyo. Leo tunafuta usingizi. Nasema hilo agano la usingizi tunalifuta, maana linasababisha uzao, jamii na taifa kwenda wapi? Utumwani. Sawa? Agano hilo leo limefanyaje jamani? Katika kitabu cha Ufunuo 11 ule mstari wa 2 na wa 4, pale kuna agano la chema hakidumu. Leo tunalifuta. Sawa? Agano la chema hakidumu leo tunalifuta. Sawa? Haya. Agano lingine tunalolifuta leo, Musa hakufanya kazi na mfalme Farao. Elia Mtishbi hakufanya kazi na mfalme Ahabu. Sawa? Bwana Yesu naye hakufanya kazi na mfalme Herode.
Kukawepo na agano kwamba kanisa wasifanye kazi pamoja na taifa. Tunalivunja hilo agano leo hadharani. Sisi lazima tufanye kazi na nini? Na taifa. Ndio maana naona wako hapa. Hili ni taifa liko hapa utajirishoni, tunafanya nao kazi, na wengine unaona wako kule, tunafanya nao kazi. Sawa, kuhakikisha kwamba jamii inavuka, taifa linavuka na kanisa linavuka. Wewe mmoja mmoja unavuka. Lazima kanisa lifanye kazi taifa. Agano la kutofanya kazi pamoja lililoanzia huko nyuma, leo tunafanyaje? Tunalivunja. Na nyie mnaotoka mataifa ya nje, kwa kanisa hili halisi lazima mfanye kazi na nini? Na taifa, maana nyie ni sehemu ya jamii. Muitike vizuri vizuri nisikie. Good. Aha. Agano lingine ambalo lilikuwepo, mwenye haki alikuwa na tabia ya kuvusha wengine, yeye anabaki pale pale. Eh? Sawa. Leo tunafanyaje? Tunalivunja hilo agano, hatuvuki nalo. Ukiwavusha wengine na wewe uvuke. Kwa mfano sasa tunavusha taifa na sisi tuvuke. Tunavusha jamii na sisi tuvuke. Sawa? Imekaa vizuri hiyo. Kulikuwa na agano lingine linasema hivi, nabii hakubariki kwao. Bwana Yesu alihubiri Nazareth, hakuna hata mmoja aliokoka. Akasema, nimeelewa, nabii hakubariki kwao. Sasa kuanzia sasa nabii atakubalika kwao, maana hilo agano limevunjwa leo. Heri. Mimi sitaki kuogopa hilo agano. Maana leo tunafanyaje bwana? Tunalivunja hilo, halifai. Yaani akija mtu mzuri nyumbani kwenu mnakataa. Kwanza leo tutamkubali. Heri. Haya, kulikuwepo na agano pia la mwenye haki kuunganishwa na magari mabovu. Yaani unatembea lakini nyuma yako unakokota mabehewa ingawa huyaoni. Na mabehewa yenyewe ni ya takataka. Kuna mambo ulifanya zamani bado yanakufuatilia. Hilo agano tunalivunja leo. Jamani, mnaelewa? Usikumbuke tena mabaya ya zamani. Katika Isaya 65:17 kitabu kinasema hivi, tazama ninaumba mbingu mpya na nchi mpya, mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hayataingia wapi? Moyoni. Kwa hiyo hilo agano la kukokota mabehewa ya zamani ya mambo mabaya unasimulia watoto. Wanangu, unajua mimi zamani nilikuwa namaliza kreti nzima ya bia. Eti baba anawasimulia watoto wake mambo hayo. Hilo agano leo tunalivunja. Tunataka watoto wako waambie mambo mazuri mazuri peke yake. Heri. Kulikuwepo pia na agano la wake wa mitume kutofanikiwa. Sawa? Sawa. Tukianza na Hawa, tukija kwa mke wa nani? Wa Lutu. Sawa. Tukija kwa mke wa Ibrahimu, naye alimshauri mume wake vibaya. Musa naye alipoona hivyo akamrudisha mke wake wapi? Kwao. Elia alipoona hivyo Mtishbi akasema basi mimi sitaoa. Yesu naye alipoona hivyo akasema basi mimi sitaoa. Paulo alipoona hivyo naye akasema mimi sioi. Sasa leo hilo agano tunalivunja kwa mama halisi, alitampata yeye. Sawa. Kwa hiyo mama makuhani mlioko hapa hamtaharibu kazi. Heri, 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 heri. Hilo agano leo hadharani kabisa, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wakiwa wanaona limevunjika. Ninaona kina mama makuhani wakiwa wanajenga utajirisho kwa kufutika, ila makuhani wao wamesema hawahusiki. Heri, heri, heri. Heri mliobarikiwa, heri. Lakini pia kulikuwepo na agano lingine la waliotumwa kuunganishwa na baba halisi.
Ila ishie njiani, limevunjika hadharani, jua likiwa linawaka. Hapa sauti likopitia ndio limevunjikia mbele ya mataifa mbalimbali yakiwa yanaona, ikimaanisha kwamba kanisa, jamii, taifa tumeshafika salama. Sawa. Naomba sasa kazi tena ya kuyavunja haya maagano. Naomba kwa lugha yako kwanza ushukuru, tutakuongoza shukrani fupi. Shukuru Baba kwa damu yako, tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua, kwa kuwa ni Mungu Baba mzuri, mwenye moyo wa ajabu, chanzo cha amani, chanzo cha ushindi, chanzo cha mema, chanzo cha baraka ni wewe. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe, kwa kuwa unatupenda upeo. Wewe uliyetufikisha hapa, wewe uliyetuleta hapa leo, tunakushukuru kwa kuwa unatuvunjia maagano mabaya yote yaliyokuwa yanaangusha wote wanaotenda kwa haki. Tunakushangilia, tunakutukuza kwa kututendea haya kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Sema mimi kanisa halisi mchana wa leo nikiwa mbele ya uhalisia wote, mbele ya uumbaji wote, navunja kuanzia sasa hivi ile agano la ndugu kwa ndugu kuuana kuanzia sasa halitaonekana kama lilivyotokea kwa Habili na Kaini. Kuanzia sasa tunavunja agano la mwenye haki kurudi kinyumenyume badala ya kwenda mbele. Kuanzia sasa agano la uasi, agano la usaliti imevunjika tayari. Agano la usingizi ambalo lilisababisha watoto wa Ibrahimu waende utumwani tunalivunja kwa damu safi nyeupe. Agano la chema hakidumu limevunjika leo kuanzia sasa hivi kwa damu safi nyeupe. Agano la kanisa kutofanya kazi pamoja na taifa lililoanzia kwa Musa, kwa Elia Mtishbi na kwa Bwana Yesu limevunjika mchana wa leo kwa damu safi nyeupe. Agano la kuvusha wengine na wewe usivuke limevunjika. Tunavyovusha taifa na jamii na sisi wote leo tunavuka kwa damu safi nyeupe. Agano la nabii kutokubalika kwao tumelivunja kuanzia sasa hivi kwa damu safi nyeupe. Agano la mwenye haki kukokota magari mabovu nyuma yake kutokana na mahali pabaya alikopita tunalivunja kuanzia sasa hivi. Agano la wanawake walioshindwa kuunganishwa na mama halisi tumelivunja hadharani mchana wa leo. Agano la waliotuma kuishia njiani linalounganishwa na baba halisi kila siku tunalivunja kuanzia sasa hivi. Agano la waovu kuwa mbele ya wenye haki leo limevunjwa kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Heri. Jambo lingine ambalo ninataka tulifanye heri ni kufuta viapo ambavyo waovu waliapa kwamba mwenye haki hawezi kuvuka na ufahamu wa majira moja halisi ulioanzia Tanzania kwenda mataifa mengine, na lile agano kwamba hatuwezi kuvuka na vazi ambalo Mungu Baba ametuvika mwenyewe kupitia ufahamu huu. Hivyo viapo hivyo walivyoapa tunavifuta sasa hivi. Unanielewa mpaka hapo? Viapo kwamba hatuwezi kufika salama kama jamii, kama taifa, tunavifuta leo kuanzia sasa. Heri viapo pia kwamba huwezi ukavuka na uhai wa huyu Mungu Baba aliyeshukia taifa hili akaenda mataifa mengine, hivyo viapo tunavifuta. Heri uumbaji mpya tunaouona kila mahali sasa hivi, sawa, umeanzia kwa sauti iliyotoka hapa.
Sauti iliyotoka hapa, na ndio maana tuko hapa leo, sawa? Ndio maana jamii na taifa tumekuja kuivushia hapa, ni kwa sababu kuna sauti ilipita hapa. Heri, mnafahamu wa kwanza kupewa sauti afanye uumbaji ni moyo wa mwanzo, tunayemsoma katika Methali 3:16, kwa maana ya Mwanzo 1:1, pale palipoandikwa hapo mwanzo Mungu Baba aliumba mbingu na nchi. Ule ni moyo wa mwanzo. Wa pili kuumbwa kwa sauti ni Ezekiel 28:15, tunamkuta nani pale? Kerubi. Watatu kwenye level ya theology tulifundishwa ndiye alikuwa wa kwanza ni Adam. Tunamsoma katika Mwanzo 2:15, alipewa bustani ya Eden. Wa nne ni Musa aliyeleta uumbaji mpya. Katika Kutoka 3:10 aliambiwa watoe wenye haki utumwani. Watano ni Elia Mtishbi ambaye alitakiwa arudishe heshima ya muumba wa vyote wote na yote iliyovunjikia pale kwa kerubi na pale kwa Adam. Ni Elia Mtishbi. Tunasoma hivyo katika Wafalme wa Kwanza 17:1. Anayefuata ni Bwana Yesu, naye alileta uumbaji mpya. Sawa? Sasa sauti zote hizo zilisikika kule Mashariki ya Kati, lakini aliyefuata naye aliitwa Elia Adam wa pili, sauti alisikia hapa. Anayefuata Elisha, Elia miaka 1000 alisikia sauti hapa ya saba. Sauti iliyotuvusha mpaka ikamfuta Teresa naye ilisikika hapa, ni sauti mpya. Sawa? Sauti iliyotuvusha Korongo ilisikika wapi? Hapa. Heri, sauti ambayo imetuingiza bustani mpya nayo imesikika hapa. Kwa hiyo kuna walio hapa kwamba hatujavuka na uumbaji mpya, tunavuka nao sasa, kwa sababu katika Wakorintho wa kwanza 1:26 kitabu kinasema Mungu Baba ana tabia ya kuinua vinyonge kuaibisha wenye nguvu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wengi ufahamu unaotoka kwenye taifa kama hili linaloonekana dogo walikuwa na udharau, sasa hautadharaulika tena. Kuna walio hapa kwamba ule upendo uliopitiliza hatuvuki nao, sasa tunavuka nao. Kuna walio hapa kwamba tendo moja halisi halivuki, kwa maana ya kwamba hiki tunachofanya Watanzania wote wenye haki wote popote walipo, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, wote wanavuka kwa maana ya tendo moja halisi. Sasa kuna walio hapa kwamba hilo halivuki, linavuka. Lakini pia wale wenye watoto mnafahamu, kuna walio hapa kwamba wewe mwenye haki meza yako haitazungukwa na mizeituni. Ni wazazi wachache ambao jioni wana nafasi ya kushiriki na watoto wao. Ni kweli sio kweli jamani? Iwe Ulaya, iwe Amerika, iwe Asia, iwe Australia, iwe New Zealand, ni wazazi wachache ambao jioni wanaweza wakatoka kazini wakakaa na watoto wao mezani wakafanyaje? Wakashiriki. Sasa hilo tunavuka nalo sasa. Mbona mpokee jamani? Hamna wazazi hapa? Nilijua wazazi mtaitikia kwa nguvu kubwa sana. Heri, mnanipata sawa sawa? Kwa basi naomba viapo vyote vibaya walivyo hapa tuvifute. Utavuka na ufahamu huu, utavuka na vazi hili, utavuka na hii hatima, utavuka na uhai huu, na uumbaji wa sauti utavuka nao, na upendo uliopitiliza pia utavuka nao, tendo moja halisi utavuka nalo, meza iliyozungukwa na mizeituni utavuka nayo. Kuna anayepokea? Shukuru kwanza wewe mwenyewe, alafu nitakuongoza shukurani. Baba, nakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa wema wako na rehema zako. Hakuna kama wewe, tunakupenda mno kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Jina lako libarikiwe, kwa kuwa sasa umetupa ufahamu, nafasi na hatima kutokea katika taifa hili. Umetupa uhai na uumbaji mpya na upendo uliopitiliza na tena moja halisi, na meza yetu inazunguka na mizeituni. Tunakubariki na kutukuza, Tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakushangilia kwa kuwa hayo umeyatenda kwa utukufu wako mwenyewe, kwa damu safi nyeupe. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Sema mimi kanisa halisi mchana wa leo nakomboa ufahamu na ule mnara wa ufahamu ulioanzia Tanzania kwenda mataifa mengine, na upokea na vuka nao. Lile vazi lililovikwa na ufahamu leo nalivaa. Kuanzia sasa sitatembea uchi tena. Kuanzia sasa hivi hatima ya ufahamu huu naipokea. Uhai unaotokana na ufahamu huu naupokea. Uumbaji mpya unaotokana na sauti iliyoanzia mahali hapa naupokea. Ule upendo uliopitiliza unaotokana na sauti iliyoanzia mahali hapa naupokea. Tendo moja halisi inayotokana na sauti iliyoanzia hapa napokea. Meza ya mwenye haki kuzungukwa na mizeituni napokea. Tunavuka na kicheko na nderemo na furaha kwa damu safi nyeupe. Imekuwa heri. Sasa tumefika kipengele cha 4, mvumilie tu, karibu tutakuja kwenye lengo lililotuleta hapa. Nasafisha barabara kwanza, sawa? Nataka unapovuka upite pazuri pazuri pazuri, jamii ipite pazuri na taifa lipite pazuri. Rais mpya aliyechaguliwa hatutaki apite pabaya, na wanaomsaidia hatutaki wapite pabaya. Ndio maana tunasafisha kwanza nini? Barabara. Na kuideki tunaideki kabisa. Heri na wewe pia, hapa niko na deki kwa ajili yako, ili kusiwepo na misumari na michongoma waliokutegea huko barabarani. Mnapokea? Haya, nataka tufute hali halisi iliyokuwepo, iliyokuwa inasababisha mwenye haki ashindwe kufaulu. Sawa? Kumetokea maswali, na hata wakati nakuja nililetewa maswali mawili. Sawa? Kwamba je, tunaruhusiwa kuendelea kutenda haki au tusitende? Inaruhusiwa kutenda haki. Nataka niwaambie kilichokuwepo hapa kwenye kitabu ili ujue kwamba lazima tuendelee kutenda haki. Bora mwitiki. Nawapenda na nyie, naomba mnipende. Katika kitabu cha Luka 4 ule mstari wa 5 na wa 9, mwenye haki alikuwa haruhusiwi kumiliki chochote. Sawa? Hiyo ndio hali halisi iliyokuwepo mpaka leo asubuhi. Sawa? Narudia, Luka 4:5 mpaka 9 inasema hivi, mwenye haki alikuwa haruhusiwi nini? Kumiliki chochote. Aliyekuwa anaruhusiwa kumiliki ni mbaya tu. Sasa hiyo inabadilika leo. Hey, wewe utamiliki magorofa, utamiliki makampuni makubwa, utamiliki mashamba makubwa. Ndivyo unavyovuka leo. Sawa? Na taifa litakuwa tajiri na wewe utakuwa tajiri, kwa kuwa sasa unaruhusiwa kumiliki. Jambo la pili, katika Wakorintho wa kwanza 15:24, mwenye haki alikuwa haruhusiwi kutawala. Sijui unanielewa? Utawala maana yake nini? Ukianza na daladala moja, kama we ni dereva utaiendesha mwenyewe ili wasikuibie, sawa? Ukipata faida utanunua ya pili, si ndio? Utaendesha mwenyewe tena? Lazima uwe na dereva mwingine. Ukipata faida utanunua ya tatu, zitafika mpaka 10, sawa? Kwa hiyo wewe hapo utakuwa mtawala tu, inabidi waende jioni ndio wakwambie wamepata kiasi gani. Sasa mwenye haki hiyo ilishindikana, ila kuanzia leo inawezekana. Sawa?
Ilishindikana kwa lile la kwanza nililokuambia, kwa sababu alikuwa haruhusiwi kufanyaje? Kumiliki. Kwa hiyo hata kutawala alikuwa haruhusiwi. Ndio maana pale ikaandikwa hivi, hapo akili zitakapofika mwisho ndipo vyote atarudishiwa Mungu Baba. Amerudishiwa na wewe uzao wake. Upokee kumiliki na kutawala sasa. Heri. Mpaka hapo mnanipata sawa sawa? Ukitaka kujua ninachokwambia ni kweli, kaongee na taifa ambalo linajua lina mafuta, hasa kama ni la Kiafrika. Huwa halitangazi mapema, kwa kuwa lazima liogope kufanyaje? Kuvamiwa, kwa sababu ukiwa mwenye haki uruhusiwi kumiliki, uruhusiwi kutawala. Ila leo imetokea, tunavuka. Nasema leo imetokea, tutamiliki na tutafanyaje? Tutatawala. Viwanda vikubwa, meli za uvuvi, ndege za abiria, ukitaka hata private jet pokea. Jambo la tatu, ukisoma katika Isaya 2:2 mpaka 4, hasa mstari wa 4, mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na amani. Mnanielewa? Alikuwa haruhusiwi kuwa na nini? Na amani. Yaani kila wakati kuna wanaokuchokoza ukasirike, wakuibie. Sasa leo imefutika hiyo. Na ndio maana walikuwa hawataki Mungu Baba akae ndani ya moyo wako ili yeye ndiye awe amani kwako, lakini leo utakuwa na amani. Taifa na jamii tutakuwa na amani, na wewe nyumbani kwako utakuwa na amani. Heri. Hilo lilikuwa la tatu. La nne, ukisoma vizuri katika kitabu kile cha Mwanzo 15:8 mpaka 15, naomba nisimulie kidogo msikie. Pale tunaona Ibrahimu akiambiwa uzao wake utaenda wapi? Utumwani. Musa akazaliwa katika Kutoka 1, akaambiwa watoe hawa utumwani wapeleke Kanaani. Sawa? Alipowafikisha Kanaani, wazee kwa manunguniko na malalamiko hawakufika. Vijana waliofika wakarudi wapi? Utumwani. Safari hawakwenda Misri, walienda Babeli. Daniel kwa kusoma vitabu, tunasoma katika Daniel 9 mstari wa 2, akafanikiwa kuwatoa kule Babiloni akawarudisha Yerusalemu. Sawa? Lakini na wao waliporudi wakajikuta wamerudi kwenye utumwa wa kutoisikia sauti ya aliyewaumba. Miaka 400 tena wakarudi kwenye uganga, kwenye ubashiri, kwenye kupunga pepo, wakawa hawasikii tena sauti ya aliyewaumba, wakawa kwenye utumwa wa uchawi. Alipokuja Bwana Yesu awatoa kwenye huo utumwa, tunasoma Yohana 9, walimkataa. Sawa? Walipomkataa wakamkataa Masihi, basi akasema kama mmenikataa na ufalme naondoa. Sawa? Kwa hiyo wakawa wamejikuta wamerudi kwenye utumwa wa kukataa Mwokozi. Sasa ukishamkataa Mwokozi utapona? Hawajakaa sawa, wakajikuta tayari wamerudi kwenye utumwa wa kuibiwa majira. 1582 wakaibiwa majira sahihi ya aliyewaumba, wakapewa nyingine ya dunia. Sawa? Heri Elia, Adamu wa pili alipokuja akarudisha hiyo, wakasema haitoshi hiyo. Sawa? Wakati huo hakutukujua kwamba kumbe Dr. Livingstone alichokuja huku kutafuta alikuja kuzuia sauti isije ikatokeza. Wakati huo hatukujua kwamba wale waliojenga German East Africa makao yao makuu walikuwa wanatafuta nini? Sauti, ili isije ikatokeza ikatoa wenye haki wapi? Utumwani. Sio, mnanielewa? Heri hata wale wa kutoka Mashariki ya Kati walipokuja wakajenga ngome huku mkoa huu, na wao walikuwa wanatafuta nini? Sauti, ili isije ikatokeza ikafanya nini? Ikatutoa utumwani. Kwa hiyo sasa leo tunashukuru sauti tumeisikia, tumetoka utumwani, mpokee.
Heri! Ndio maana unaona inajengwa reli mpya kuondoa ile ya zamani. Heri! Ndio maana yake. Na hilo halituhusu sisi tu wa taifa hili, na nyie mnaotoka mataifa mengine linawahusu. Kwa sababu sauti mliopokea imetokea huku, sawa? Kwa hiyo leo sasa kile kitendo cha mwenye haki kutoruhusiwa kuwa huru leo kimefutika. Mwenye haki uwe huru kuanzia sasa hivi. Uwe huru kuwa tajiri, uwe huru kuwa na amani, uwe huru kuwa na furaha, uwe huru kuwa na ushindi, uwe huru kuwa na mafanikio, uwe huru kuolewa na kuoa kama umri umefika, uwe huru kupata watoto wazuri. Sawa? Kwa hiyo ule utumwa ambao walikutana nao watoto wa Ibrahimu umefutika leo. Jambo la tano, mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa tajiri. Katika kitabu cha Mhubiri 10:5 mpaka 8 tunasoma hivi: Sulemani kuna baa moja liliona kwamba, panasemaje pale? Hapo naomba nipasome. Mhubiri ngapi nimesema? 10:5 mpaka 8. Naomba nipasome. Najaribu kwenda haraka haraka ili muda ukae vizuri. Anasema liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu umewekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Wakwasi ni Kiswahili kigumu, kimaanisha wale waliotakiwa kukaa juu wamekaa wapi? Chini. Haya, saba. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kwa hiyo basi, anasema mwenye haki aliyetakiwa kuwa tajiri hakuwa tajiri, mzurumati aliyetakiwa kuwa maskini ndio tajiri. Sasa leo imebadilika, sawa? Lakini hali halisi iliyokuwepo, mzurumati ndiye alikuwa tajiri. Sasa leo aliyetuumba anafanyaje? Anabadilisha. Heri. Haya, jambo la sita, mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na shamba. Sawa? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 21:33 ule mstari wa 40, pale tunaona hata Mungu Baba mwenyewe wale aliowapa wamchungie shamba walilitawala. Akituma wanaokuja kuchukua matunda walikuwa wanafanyaje? Wanawaua. Waliwaua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akasema labda nikimtuma mwanangu atamstahi. Walimstahi sasa? Hawakumstahi. Kwa hiyo mwenye haki, hata Mungu Baba mwenyewe juu ya nchi alikuwa haruhusiwi kuwa na nini? Na shamba. Hivyo tunasoma. Ila kuanzia sasa upokee shamba. Upokee kazi nzuri jamani. Upokee biashara nzuri, upokee familia nzuri. Sawa? Maana hii ndio majira sasa ya wewe mwenye haki kuwa na nini? Na shamba. Sawa? Lakini pia jambo la saba ni hili, mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na bustani. Ukisoma katika Ezekiel 28:16, kerubi alipewa shamba zuri mno, bustani nzuri mno yenye vito vya thamani na madini ya kila aina. Alinyang'anywa kabla hata hajachimba tanzanite moja. Katika Mwanzo 3:22 na 24, Adam alipewa bustani ya Eden akafukuzwa. Sawa. Mwanzo 13:10, Ibrahimu alipewa bustani akafanyaje? Akafukuzwa. Sasa sisi tumepewa bustani, unataka tufukuzwe? Kwa hiyo lazima tutaitunza, si ndio? Inavuka haivuki? Kwa sauti ya unyonge, inavuka haivuki? Sawa kabisa. Kwa hiyo basi mimi nashukuru kwamba umeelewa mwenye haki huko nyuma alikuwa haruhusiwi kuwa na bustani, ila sasa unaruhusiwa. Upokee bustani nzuri, upokee maisha mazuri, uishi na aliyekuumba, uruhusu akae ndani yako. Lakini pia jambo la nane, mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na familia.
Sawa? Mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na familia. Hata mimi unayeniona nimesimama hapa, sawa, wanasema kama wanataka nikubalike niwe kama papa. Ndio wananiandikiaga hivi kwamba ili tukukubali watoto wako wafukuze wote na mke wako mfukuze ubaki peke yako, ndio tutakukubali. Eti huo ushauri ni sawa? Kumbe ni kwa sababu mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na nini? Na familia. Jamani, eti mtu unaandika message kabisa na akili kabisa unaniandikia hivi. Heri heri. Kumbe ni kwa sababu Musa alirudisha mke wake na watoto wapi? Kwa baba mkwe. Heri. Elia Mtishbi naye alikataa kuoa, Yesu alikataa kuoa na Paulo alikataa. Wakahalalisha kwamba mwenye haki haruhusiwi kuwa na nini? Na familia. Leo uwe na familia, leo uwe na familia. Tena iwe nzuri, iwe nzuri. Heri. Sawa. Lakini watu wengine hovyo kabisa jamani, eh? Jambo la tisa katika kitabu kile cha Isaya 25:6-10, pale tunasoma ya kwamba kwenye mlima wa aliyetuumba, tukifika hapo tunatakiwa tuwe na chakula cha ulojolojo. Tunatakiwa tule nini? Ulojolojo. Lakini nikwambie kweli, mwenye haki hajawahi kula nini? Ulojolojo. Ilikuwa ngumu sana. Baada alikuwa anakutana na aibu na fedheha tu. Leo imebadilika. Ule ulojolojo, ule chakula kizuri kabisa. Maana tumefika kwenye hiyo majira, sawa eh? Maana Petro wa pili ule mstari wa 3:13 anasema hivi, mnatarajia mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Haki mojawapo ni kula ulojolojo, kuvaa vizuri, kuishi vizuri, kutougua, kutoonewa, kutokanyagwa. Hiyo ni haki uipokee. Sawa? Sasa nataka tusimame tufute kabisa hiyo hali isiyofaa iliyokuwepo majira zote kinyume na mwenye haki. Sawa? Uko tayari kupokea mambo mazuri? Kwa kweli hata wewe uliyekaa naomba usimame kidogo, tupokee mambo mazuri tunayovuka nayo. Hapo sasa ndipo tutakuwa tumefika kwenye kipengele cha kulivusha taifa. Sawa? Na wewe utakuwa unavuka sasa. Sawa? Lakini kwanza tufute mfumo mbaya uliokuwepo katika dunia yote, kwamba mwenye haki alikuwa haruhusiwi kumiliki, sasa umiliki. Kwamba mwenye haki alikuwa haruhusiwi kutawala vitu vizuri, sasa utawale vitu vizuri. Kwamba mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na amani, sasa uwe na amani. Sawa? Kwamba mwenye haki alikuwa haruhusiwi kuwa na fursa au kuziona, sasa uzione. Hebu naomba ushukuru wewe mwenyewe kwanza, alafu nitakuongoza shukrani. Shukuru wewe mwenyewe kwanza. Baba, nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuinua kwa kuwa jioni ya leo, mchana wa leo, wewe wenye haki umewapa kumiliki. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe. Wenye haki sasa unawapa kutawala. Ubarikiwe kwa kuwa wenye haki unawapa amani na uhuru. Baba, nakushukuru kwa kuwa wenye haki unawapa utajiri, mashamba, bustani na familia. Ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa kuwa kuanzia sasa hivi tutakuwa salama. Baba, nakupenda na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kupigia makofi ya kushangilia kwa damu safi nyeupe. Imekuwa, imekuwa. Haya, tushukuru pamoja. Wakati huo nikimaliza hapo, waimbaji mtatuimbia ule wimbo wa msamaha wa bure. Yaani hayo yote Mungu Baba amesamehe yote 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 yote. Ndio maana yake. Ili sasa tunapovusha taifa tusivuke na hizo takataka za nyuma. Ndio maana waimbaji watatuimbia msamaha wa bure kwamba umepita. Haya, sema mimi kanisa halisi mchana wa leo nikiwa mbele ya uhalisia wote ninafuta kabisa mfumo mbaya uliokuwepo Dunia yote ya kwamba mimi mwenye haki siruhusiwi kumiliki kitu kizuri. Ninafuta kwa damu safi nyeupe ambayo inafuta ile tabia iliyokuwepo, ile hali na mfumo mbaya uliokuwepo ya kwamba mimi mwenye haki nisitawale vitu vizuri. Kuanzia sasa, ule mfumo uliokuwepo uliokuwa unazuia mwenye haki kuwa na amani unafutika kabisa. Ule mfumo mbaya uliokuwepo duniani kote ya kwamba mwenye haki asiwe huru kufanya mambo mazuri, asiwe huru kusema kweli, huo mfumo umefutika kabisa kuanzia sasa hivi. Ule mfumo uliokuwepo dunia yote ya kwamba mwenye haki asiwe tajiri umefutika kwa damu safi nyeupe. Ule mfumo dunia nzima uliokuwepo ya kwamba mwenye haki asiwe na shamba wala bustani au familia umefutika kabisa kwa damu safi nyeupe. Ule mfumo uliokuwepo ya kwamba mwenye haki asile ulojolojo, asizungukwe na usalama ambao ni wa vitu vyake umefutika kabisa. Huo mfumo mbaya kwa damu safi nyeupe imekuwa kubwa. Kwa hiyo waimbaji sasa watuimbie wimbo utakaofuta yote hayo, hatutayakumbuka tena. Maana kitabu nimekusomea katika Isaya 65:17 kwamba tazama, Mungu Baba ameumba mbingu mpya na nchi mpya, na mabaya yasiingie tena ndani ya moyo, ya zamani yasikumbukwe tena. Msamaha wa bure, msamaha wa bure, naomba mtuimbie.
Ulikubali kulipa gharama ya kuja juu ya nchi ili utupate sisi tuwe uzao wako. Ulikubali kulipa gharama ya kuja juu ya nchi ili unipate mimi niwe uzao wako.
Sasa ni wakati wa kulivusha taifa. Sauti iko chini. Wakati wa kulivusha taifa ni wakati wa wewe kuvuka pia, na hiki ndicho kilichotuleta. Ni wakati wa kupokea badiliko. Imechukua muda mrefu sana kuanza kusafisha barabara, yaani kilichotuleta ndio kinaanza. Heri! Kuvuka lazima uvuke, maana hatuvushwi na umeme, tunavushwa na aliyetuumba. Narudia, hatuvushwi na umeme, bali tunavushwa na sababu ndio umefanya kazi. Hebu fuatisheni shukrani hizi. Sema mimi kanisa halisi mchana wa leo nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale wote waliochukia taifa kuvuka, waliochukia wenye haki kuvuka. Tunainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale ambao wamechukia wenye haki kuwa na amani. Tunainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale ambao wamechukia mabadiliko kutokea. Tunainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wajumbe wa Ibilisi ambao wamejisikia vibaya baada ya kuona mwenye haki kwa mara ya kwanza anavuka. Tunainua toba ya hiari ya moyo kwa kuwa hakuna anayeweza kuzuia mwenye haki asivuke. Hakuna anayeweza kuzuia taifa baba lisivuke. Mchana wa leo wabaya wote tunawasamehe bure. Heri. Sasa kwa maelezo niliyoletewa jana, uongozi wote wa mkoa wako Geita. Sasa wamemtuma kiongozi mwenzao awakilishe mkoa aje kutukaribisha. Sasa kabla ya kufanya kilichotuleta lazima tukaribishe. Sawa? Lazima afanyeje? Kwa hiyo naomba nimkaribishe aliyewakilisha mkoa, aliyewakilisha uongozi wote wa mkoa asimame hapa kutupungia mkono na kutuambia karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri waliobarikiwa. Kwa jina naitwa Ferdinand. Naitwa Ferdinand Bundala. Nimekuja kwa niaba ya OCD wilaya ya Kigoma.
Nawakaribisha sana katika uwanja wetu wa Community Center kwa ajili ya ibada hii na maombezi ya taifa. Katika mlolongo wote huo nilikuwa nakaa na tafakari kwenye maandiko matakatifu, niseme kitu gani? Sababu taifa hili viongozi mbalimbali katika mambo yao walikuwa naanzisha mambo, au kama kuna mkusanyiko wa aina yoyote walikuwa naanza na sala kwanza
Sawa. Sawa.
za dini mbalimbali. Ni dhahiri kwamba dini hii na makanisa na ibada mbalimbali ndizo zilizotufikisha hapa katika nchi yetu kuwa na amani.
Sawa sawa.
Nikapata fungu moja kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 6
Sawa.
ambalo likawa linasema kwamba furahini katika Bwana, nasema furahini,
Sawa. Sawa kabisa.
upole wenu na ujulikane kwa watu wote.
Sawa.
Lakini akaendelea endelea kwenye sura ile ya 6 akasema tusijisumbue na neno lolote, bali kwa kila neno kwa kuomba na kusali na kushukuru,
Sawa kabisa.
haja zenu zijulikane kwa Mungu Baba.
Sawa.
Kwa hiyo haja zetu kama ambao mmetuwakilisha kwa ajili ya maombi haya kutoka sehemu mbalimbali, wengine mmetoka mbali huko Dar es Salaam, wengine hatujawahi kufika huko, ni maombi na kuliombea taifa ndio haja kuu iliyokuja kwa ajili ya umati huu. Ni jambo la kujivunia kuona watu hao wamepoteza muda wao, wametoka kule kwa ajili ya kuiombea taifa lao.
Sawa.
Si jambo la kawaida, na inawezekana kufika kwenu hapa Kigoma kwa ni mibaraka mikubwa.
Sawa.
Watu nawakaribisha, karibuni sana. Karibuni sana Kigoma, mtuombee. Na ukiangalia wakati huu ni wakati mgumu. Wakati mgumu ni ashiria ya wakati wa mwisho. Nasema hivyo kwa sababu umekuwa uaminifu ni kitu kigumu sana kwenye taifa. Uaminifu. Mataifa mbalimbali uaminifu ni kitu kigumu. Na mnaona hata uwekezaji unakuwa ni mgumu, uwekezaji, kwa sababu ya kukosa watu waaminifu. Ukiweka kaduka kako mweke mtu aweze kushikilia siku mbili tatu ametoroka na mali. Ukaweka nyumbani kwako, ukaweka mtu kama ni mtumishi wa nyumbani, usiku anaondoka na mafurushi na vitu. Kwa hiyo uaminifu ni kitu adimu. Kwa hiyo kufika kwenu pia hapa, tuliombeni pia taifa lipate watu waaminifu.
Sawa kabisa.
Sababu pale ndo palipo na shida ni wakati wa mwisho. Tunaogopa hata kuwekeza kaduka kako uweke au kaduka kaweze, utapata wapi mtu mwaminifu wa kuweza kushikilia hivi? Inafikia hatua hata mdogo wako umemwamini kabisa mdogo wako huyu kwamba atanivusha huyu. Huyo huyo ndo anaondoka na mali. Jirani yako unamwona kabisa jirani yako labda hata vitu fulani atakusaidia kwenye biashara zako, huyo huyo ndo anakuangamiza. Kwa hiyo uaminifu ni kitu kikubwa, ni kitu yani ni adimu kwenye taifa. Kwa tukiomba hiyo tupate watu waaminifu kwenye taifa, wamhofie Mungu.
Sawa sawa.
Wakimhofia Mungu mambo ya yote na maendeleo mtaona yanaenda kwa haraka.
Sawa.
Heri mliobarikiwa. Mimi nawakaribisha, karibuni sana Kigoma.
Heri. Tumekaribishwa.
Barikiwa na jambo moja kubwa aliloongea kwamba tumetoka sehemu mbalimbali kuombea taifa, tusisahau kuinua uaminifu. Na mwaminifu ni mmoja tu, ni aliyetuumba. Maana yake ni kwamba tuombe aingie ndani ya watu wote, na amesema tukiomba hivyo basi maendeleo yatakwenda haraka. Jambo kubwa sana kwa kweli. Tumekaribishwa vizuri, tumekaribishwa vizuri jamani, barabara imenyoka namna hii. Sasa tunaweza tukalivusha taifa. Tutafanya hivi, tutawaleta wenzetu wote wa mikoa yote na mataifa yote, tutamwinua Mheshimiwa Rais. Sawa sawa, tutamtakia hekima ya aliyemuumba imuongoze, tutamtakia uzima wa aliyemuumba, tutamtakia uhai wa aliyemuumba, ulinzi wa aliyemuumba, amani aliyemuumba, na pia amwinulie uaminifu kama mgeni rasmi alivyosema, ili maendeleo yaende haraka. Dakika 10 zitakazosalia tutainua kazi alizofanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli, tutazivusha kwenye korongo ziende ng'ambo, tutamkabidhi Mungu Baba. Mungu Baba ndiye amkabidhi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aziendeleze. Hiyo ndiyo sala ya kuvusha nini taifa. Kisha nitamkaribisha aliyewakilisha wananchi wote wa Kigoma hapa, mzee wa katibu wa baraza la wazee, naye atatoa jambo hapo. Tutakuwa tumetimiza kilichotuleta. Heri, unasikiaje huko ndani? Una amani? Maana huwezi ukavusha taifa wakati una amani. Sawa? Haya, shukuru kwa kibali hicho ulichopewa. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa jasara hii ya kulivusha taifa. Ni wewe umetupa kibali hicho. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa kwa damu safi nyeupe. Imekuwa sasa. Shukuru na mimi sema, sisi kanisa halisi mchana wa leo tukiwa mbele ya uhalisia wote, mbele ya uumbaji wote wa jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, tukiwa mbele ya watu wote zaidi ya bilioni 7, weupe, weusi na wekundu, tukiwa mbele ya wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, mbele ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tukiwa mbele ya Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, mbele ya nukta, sekunde, dakika, masaa, malango yote, miezi yote, miaka yote na umilele wote, tunaleta Watanzania wote mahali hapa, watu wote tunawaleta mahali hapa, Dar es Salaam yote tunaileta mahali hapa, Pwani na Tanga tunaileta mahali hapa, tunaileta Kilimanjaro mahali hapa, tunaleta Arusha, Manyara na Mara mahali hapa, tunaleta Mwanza na Simiyu mahali hapa, tunaleta hata Singida na Shinyanga, Geita na Kagera tunawaleta mahali hapa, mkoa wote wa Kigoma na uongozi wake na wananchi wake wote tunawaleta mahali hapa, Tabora, Dodoma, Morogoro tunawaleta mahali hapa kuanzia sasa hivi, Iringa, Mbeya, Songwe, Katavi, Sumbawanga, Njombe, Ruvuma pamoja na Mtwara na Lindi tunawaleta mahali hapa, mikoa yote ya Zanzibar pamoja Na Unguja tunawaleta mahali hapa kuanzia sasa hivi. Mihimili yote mitatu tunaileta mahali hapa, vyombo vyote vya dola tunawaleta mahali hapa, mikoa, wakuu wote wa mikoa tunawaleta hapa kuanzia sasa, mawaziri wote, makatibu wakuu, wakurugenzi wote, wakuu wa wilaya wote tunawaleta mahali hapa, makatibu kata na hata wakuu wa vijiji, wakuu wa kaya wote kwa pamoja tunaminua Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia sasa hivi ndani ya kufumba na kufumbua, azingirwe na majeshi ya Mungu Baba aliyemuumba, ampe hekima yake yeye mwenyewe, ampe ulinzi wake yeye mwenyewe, ampe kibali kwa wananchi na kwa mawaziri na kwa mkuu wa mikoa, wa wilaya na wananchi wote, ampe uzima wake mwenyewe na ujasiri wake, ampatie kuanzia sasa hivi hekima ya ajabu, maarifa ya ajabu, ampe yeye, ampe nguvu za ajabu na uweza wa ajabu wa kuweza kuongoza taifa hili kuanzia sasa hivi, taifa ambalo limechaguliwa na aliyeumba kila kitu kuwa taifa baba, bustani mpya, kuwa taifa ambalo ni shamba jipya, aliongoze kwa amani na shangwe na furaha. Tunamuinua kuanzia sasa hivi, afichwe na aliyeumba kila kitu mahali ambapo wabaya hawawezi kumfikia kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa tunamzingira kwa damu safi nyeupe. Imekuwa heri. Naomba tutekeleze sasa kile alichotuomba mgeni rasmi, kuinua uaminifu ndani ya hili taifa. Jamani, sijasikia sauti zenu. Sema sisi kanisa halisi tukiwa mbele ya uhalisia wote, tukiwa mbali, tukiwa bado tunainua taifa, tunatekeleza kile ambacho mgeni rasmi ameongea lango la leo, akiomba tuinue uaminifu ndani ya hili taifa. Tunaenda kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila sekta, tunainua uaminifu waonekane kuanzia sasa hivi, ambao watatenda kwa haki kama kitabu kinavyosema katika Petro wa pili ule mlango wa 3 ule mstari wa 13, wale ambao wataleta mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Tunawainua kuanzia sasa hivi. Tunashukuru kwa kuwa aliyewaumba amekwisha waona na tayari amewapaka mafuta kwa damu safi nyeupe. Imekuwa hivyo. Sasa tunainua kazi ambazo alifanya Mheshimiwa Rais aliyepita Dr. John Magufuli. Mnafahamu aliishi moyo, alitenda haki, alileta elimu kwa wote, afya kwa wote, umeme kwa wote, barabara kwa wote, maji safi kwa wote, madini yasaidie wote, vito vya thamani visaidie wote, utajiri uwe kwa wote, mazingira bora ya uzalishaji kwa wote. Alipenda wote, alileta amani kwa wote, alikuwa na haki kwa wote. Kwa hiyo tuinue kazi hizi, tumpatie Mungu Baba ndiye ampelekee Mheshimiwa Rais wa sasa hivi ili ziendelee mbele. Sawa? Sema sisi kanisa halisi tukiwa mbele ya uhalisia wote na uumbaji wote na Watanzania wote wakiwepo mahali hapa na mashahidi kutoka mataifa ya nje, Amerika wakiwa mahali hapa, Uganda wakiwepo mahali hapa, Kenya wakiwepo mahali hapa, Mozambiki wakiwepo mahali hapa, Zambia wakiwepo mahali hapa, DRC wakiwepo mahali hapa. Tunainua kazi alizofanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli, elimu kwa wote, afya kwa wote, uzima kwa wote, umeme kwa wote, barabara nzuri kwa wote, maji safi na salama kwa wote, Madini kusaidia wote, vitu vya thamani kusaidia wote, utajiri kwa wote, mazingira bora ya uzalishaji kwa wote, machinga nao walipewa nafasi, upendo kwa wote, amani kwa wote, haki kwa wote, uhuru kwa wote, usafiri kwa wote, baraka kwa wote, heshima kwa wote, utukufu kwa wote, kipaumbele walipewa wote. Sisi wote tulitembea uchi, lakini alituvika vazi. Kazi hizo tunazikomboa, tunazivusha korongo, tunazileta bustani mpya, tunamkabidhi Mungu Baba aliyemuumba, yeye mwenyewe ndiye aliyemchukua, maana tunajua hakuna mtu aliyekuwa ana uwezo wa kumgusa kazi hizo alizofanya. Tunakukabidhi wewe Mungu Baba, ndio mpatie rais aliyepo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aziendeleze na wasaidizi wake waziendeleze. Tunashukuru kwa kuwa hayo yametendeka kwa damu safi nyeupe, imekuwa hiyo. Heri, tunaomba mataifa waliotoka nje waje hapo tuwaombee na wao. Sogeni haraka, muda imebaki dakika 10. Nyosha mkono wa upendo kwa hawa waliopokea sauti wakaikubali. Heri, Amerika wapo, Kenya wapo, DRC wapo, Uganda wapo, Rwanda wapo, Zambia wapo, Mozambiki wapo. Sawa, tunawainua. Sawa, sema sisi kanisa halisi tukiwa Tanzania wote wakiwepo mahali hapa, tunawabariki mataifa wote walioko mahali hapa kuanzia sasa hivi, tunawainua na kuwabariki kwa ajili ya sauti waliosikia kutoka mahali hapa, wakaitendea haki, wakaiamini. Leo mataifa yao na wao yavuke, yainuliwe, yafanikiwe, yabarikiwe kama sisi tulivyobarikiwa kwa damu safi nyeupe. Imekwisha kuwa hiyo. Naomba tushukuru, naomba tushukuru. Ukishukuru hata kama vilikuwa vichache vinaongezeka. Sawa, hatukutaja yote, lakini aliyeumba yeye anajua. Hebu shukuru, halafu nimkaribishe katibu wa baraza la wazee aweze kusema kitu na yeye. Shukuru kwanza. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, ushukuriwe, uinuliwe. Tunakupenda kwa mambo makubwa mazuri uliyotutendea. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Matendo yako yanatisha, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, tuseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Tunakupigia makofi ya shangwe kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Akishamaliza kusema, sasa nitakubariki wewe uliyekuja hapa.
Abarikiwe Mungu mtukufu.
Imekuwa.
Mimi ni katibu wa baraza la wazee wilayani Kigoma Ujiji. Kwa niaba na ridhaa ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, ninawakilisha utashi wa wazee wa mji kwa heshima na hadhi ya hadhara hii. Ni vigumu sana mimi kuwa na matamshi yanayoweza kulingana na sifa halisi tunayoishuhudia, lakini kwa ufupi ninafikisha ridhaa ya watu wazima waishio mjini hapa katika kuridhia hafla hii ambayo Kama ambavyo tunavyoishuhudia leo, kwa vyovyote imezidi kidogo vile ilivyokuwa wakati uliopita, lakini tunaiombea iwe kwa upana mpana zaidi siku zijazo. Walimwengu sisi, mahala pa kuishi ni hapa duniani. Katika kuishi kwetu, neno hija tumekuwa tukilisikia likihusu misafara ya kwenda katika sehemu zingine za dunia, lakini ujio huu ndani ya mji wa Kigoma Ujiji tunauombea Mwenyezi Mungu aubariki na kufanya kuwa chipuo la maendeleo na amani, sio ya mji tu, sio ya nchi tu, lakini ya dunia tunamoishi. Baada ya haya, sidhani kama ninayo hadhi inayostahili na uongozi ulioandaa hadhara hizi. Wazee wa Kigoma Ujiji, tunamuomba Mwenyezi Mungu akupeni uwezo na hadhi ili muendeleze jambo hili lidumu na libaki kuwa historia katika siku zilizopita, za sasa na zijazo. Asanteni sana.
Jamani, mambo mazuri sio mazuri haya? Mambo mazuri kweli kweli. Heri, naomba sasa niwabariki. Andaa kikapu cha kutosha, kama ni gunia la baraka, kama ni begi la baraka, kama ni kuvuka umeshavuka, mpaka na baraka za wazee wa mji umepokea. Sijui sasa wewe unataka nini zaidi, lakini ngoja nikuongezee sasa. Heri, kama ulivyokuja hapa salama, urudi salama nyumbani kwako. Heri, kama ulivyo na amani, urudi na amani. Usiugue tena, usishindwe tena, usianguke tena, usiishie njiani tena, uzae watoto vichwa na makanisa, biashara yako isianguke, mashamba yako yamee na uvune, biashara yako ipate faida, uishi umilele wote, wakufungulia mlango kila unakoingia, upate kibali uingiako na kutokako, ufanikiwe katika maisha yako yote. Heri, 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 safari zako zote ziwe salama, kila unachogusa kifanikiwe, watoto wako wafaulu shuleni, waliolazwa ndugu zako wapone, usikutane na mauti ya aina yoyote, usikutane na ajali ya aina yoyote. Kama unaumwa upone sasa hivi kwa damu safi nyeupe. Heri. Sasa jana nimepokea ombi la shule ya Uhuru. Shule ya Uhuru ilikuwepo tangu mkoloni hapa, sawa? Mimi sijui kwa nini hiyo ndio shule wameleta ombi lao kwamba tuifanyie ukarabati. Ni kwa kuwa tumekuja kufuta utumwa, ndio maana hao ndio wameleta hiyo ombi. Sasa muda wetu hapa umetimia, ila naomba unaporudi kituoni kwako, tutakapokuandikia kutoa mchango wa kujenga shule ya Uhuru utoe, ili uwe huru kweli kweli. Utakapokwenda hivi, hiyo shule utaiona pale. Kwa hiyo lazima tuwe na tendo moja halisi la kufuta utumwa. Heri, kwa sababu mimi sijui kwa nini wameona walete ombi lao kwetu.
Wao kuna kitu wameona, sawa, na wamepitisha kwenye uongozi wote wa mkoa huu. Ni barua ya kiofisi kabisa, na mimi nimesema nitalileta kwenu hapa. Sitakwambia kitu, lakini naomba tafadhali ukifika kwenye kituo nitakuletea message ili tuje tuifanyie ukarabati. Injinia huduma yuko wapi? Injinia huduma uko wapi? Yeye atabaki, wewe utabaki, uende ufanye ukaguzi pale, uone ni kiasi gani wanahitaji, halafu utatuambia. Wote hawa watatoa mchango, wote hawa, ili tufute nini? Utumwa kila mahali. Basi naomba kila mmoja shukuru kwa ajili ya mambo yaliyofanyika hapa. Kuvuka tumevuka, sawa. Kufika salama tayari tumefika salama. Shukuru Baba, tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa kuwa wewe ulitutendea haya kwa damu safi nyeupe imekuwa. Basi naomba kuhani wa Star TV ahitimishe ibada.
Heri makuhani wa Mungu Baba. Yaani makuhani leo naamini wote tuliojumuika hapa tumekuwa sehemu ya kuandika historia mpya. Miongoni mwa misemo ambayo hata mimi mwenyewe ilikuwa inanitatiza, eti kwa nini niitwe nabii alafu nisikubalike kwetu? Yeye ndiko mnaelewa. Lakini baba leo kavunja. Ni moja ya agano kavunja. Kwa nini uwe nabii alafu usikubalike kwenu? Inawezekana? Mimi naamini makuhani wa Mungu Baba leo tunajumuika hapa Kigoma kwa pamoja tumekuwa sehemu ya kuandika historia hii mpya, kwa sababu kwa mara ya kwanza pia tumepata nafasi ya kuweza kulivusha taifa letu kutoka sehemu moja tuliyokuwepo mwanzo, lakini pia kwenda sehemu nyingine. Lakini wakati tunaanza makuhani wa Mungu pia tulisema kwamba hata mtu akikuuliza Kigoma unaenda kufanya nini, ilikuwa ni kwamba tunakuja kujenga moyo mpya ambao kamwe utakuwa pale. Aje mtumwa, aje mkoloni, utabaki pale pale katika hadhi yake. Na naamini historia hiyo leo imeandikwa, tumshangilie baba pia jamani. Asanteni sana makuhani wote tulioko hapa uwanjani, lakini pia na makuhani wote ambao mnafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Makuhani kutoka sehemu zote mnatufuatilia kwenye television, lakini pia mnatuangalia kutoka hapa uwanjani. Asanteni sana, na mimi nilikuwa ni ibada nzuri, tumefanya mambo makubwa, tumefanya mambo mazuri, tuzidi kujiombea, tuzidi kuombea na wengine. Kutoka Star TV nafahamika kama Kuhani Ushindi. Asante baba, asante makuhani wote wa Mungu Baba. Kwa pamoja tunasema bye bye.
Imekuwa.